Asifiwe. Karibu katika siku maalum ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ni siku ya kipekee sana. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Hiyo ni siku ya kipekee. Sasa leo napenda tuzungumze kitu kinachoitwa au somo la leo linasema kusudi la kuumbwa kwako. Kama tunavyojua tumeumbwa duniani, lakini wengi hatujui kusudi la kuumbwa kwetu. Ndio maana inatupelekea kushindwa kutimiza yale makusudi ambayo Mungu amedhamiria katika maisha yetu. Ngoja nikuombe kitu fulani, ndugu mpenzi mtazamaji. Kama umeumbwa hapa duniani, tambua umeumbwa kwa kusudi. Hujaumbwa ili uje kuyafanya tu ya dunia, bali ni kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani, na ni lazima hilo kusudi ulitimize. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, ujue una kusudi la kulitimiza. Tukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tukisoma pia na Mwanzo hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 28 unasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa jambo ambalo Mungu kubwa sana ambalo amekuitia hapa duniani ni amekutuma ili utawale. Kuna mambo makuu matatu ambayo wewe unatakiwa uyajue na uyafahamu ili upate kumjua huyu Mungu tunayemwabudu. Kitu cha kwanza kikubwa ni lazima utawale. Kitu cha kwanza kikubwa. Ukisoma hiyo Mwanzo 26, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utaelewa ni wewe umeumbiwa hapa duniani ukatawale. Kwa ukishatawala utapata nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Tunapozungumzia swala la kuzaa na kuongezeka, si kufyatua tu watoto, hapana, bali ni kuongeza katika mali zako, unaongezeka, unazaa katika uchumi wako, unazidi kuzaa na kuongezeka. Yaani si kufyatua watoto. Yaani najua wengi sana wanaita wanavyo nani, wanasema eti Biblia imesema zaeni mkaongezeke, kwa hiyo si tunazaa tu. Hapana, si hivyo, bali inawezekana kwa upande wa pili ikawa hivyo, lakini hapa mimi ninachokizungumzia ni kuongezeka katika uchumi wako, kuongezeka uchumi wako kimaisha. Kwa ni lazima uwe na vitu ambavyo unavizalisha, maanake hapa duniani kuna anayezalisha na mlaji. Kwa hiyo yule anayezalisha kila siku anatoa product, kila siku anazalisha matunda, lakini yule mlaji kazi yake ni kula tu. Mlaji siku zote hajui kuzalisha. Kwa hiyo ni vibaya sana kuwa mlaji, na kusi uwe mzalishaji kama alivyosema, zaeni mkaongezeke na sio mlaji. Jambo la tatu ni kutimiza lile kusudi ambalo mtu. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo tumeona hapo. Cha kwanza ni ili utawale, alafu cha pili uzae matunda, alafu cha tatu timiza lile kusudi. Nikirudi pale kwenye kuzaa, zaeni mkaongezeke, hata makanisani inatupasa tuzae kuongezeka. Kile kitendo cha kumshuhudia mtu na akamjua yule Mungu anayemwabudu akaamua kumpa Yesu maisha yake, hivyo ndugu, umezaa. Kwa sasa unapozaa katika Kristo kuna faida nyingi, na yale matunda yako yataendelea kukupa faida katika maisha yako na yatakuongezea baraka, kwa sababu umemfanya mtu fulani kumjua Yesu Kristo na kumjua huyu Mungu unayemwabudu, naye akawa tayari kuianza safari ya mbinguni. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo usiache, muombe Mungu akupe nguvu ya kuweza kutawala yale yote ambayo amekuridhia. Pia utakapopata nguvu ya kutawala utaendelea kuzaa na vikaongezeka vile vitu vyote ambavyo unavimiliki, iwe uchumi wako, iwe familia yako, iwe pesa zako, iwe mali zako. Pia Hata kushuhudia tu watu mitaani na kumjua huyu Mungu, huko nako ni kuzaa, mnaongezeka kikanisa. Huo unaonesha hali gani ulivyo na upendo wa kumpenda Mungu, kwa sababu umekubali kutimiza lile kusudi alilokuachia hapa duniani. Alisema enendeni ulimwenguni mwote. Kwa hiyo sasa, kulingana na ile kusudi alivyosema enendeni ulimwenguni mwote, wewe umekubali, na kama umekubali unastahili thawabu yako. Kwa hiyo usikate tamaa, mtu wa Mungu, endelea kumwita Mungu ili upate kutimiza lile kusudi. Maana wengi hapa duniani, life cycle, mzunguko wetu wa maisha, wengi sana wanao ni mzunguko wa kazini, kutoka kazini kupata hela zao, somesha watoto wao, chakula, imeisha. Wengi wanasoma ili wapate hela, si ndio? Ili wapate hela za kuweza kuendeleza maisha yao. Ndio tumekalia hapo, fikra za wengi zimegoma hapo, lakini Biblia inanikumbusha kuwa ni lazima niwe na nguvu ya kutawala. Ni lazima niwe na nguvu ya kutawala. Hata injili haiwezi kwenda pasipo kuzitawala pesa, maana pesa zinatawaliwa. Ukiitawala pesa, hata injili inafanyika. Unakuwa na nguvu ya kuifanya injili ya Mungu isonge mbele, watu kufikiwa na injili kwa kiasi kikubwa sana. Pia ukizaa matunda unafanya watu wengi kumjua Mungu, uchumi wako kuwa mkubwa, watu kumsifu Mungu. Maana sometimes unaweza kuwa na maisha magumu alafu umeokoka, then watu wanalitukana jina la Mungu kupitia yeye, anajifanya kaokoka. Lakini ukiwa na maisha mazuri unaweza ukaenda kumwambia fulani okoka, kwa sababu hata mimi nilikuwa vile, lakini sasa Mungu amenibadilisha. Baada ya hapo utajua, ukishazaa matunda na kuongezeka, utajua lile kusudi ambalo Mungu amekuitia hapa duniani na utalitimiza. Maana siku ile utaulizwa, je, lile kusudi ambalo nimekuitia duniani umelitimiza? Utajibu kulingana na kile ambacho umekifanya hapa duniani. Ubarikiwe sana, nikutakie siku njema na baraka ziwe na wewe katika siku ya leo. Amen.